Wazee wangu, nakuhusieni kama ambavyo wametufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza amri ya Allah jalla jalaluhu. Alwasiyatu baina almu'minin huwa sifatun min awsafi alladhina amanu billah, kuhusiana kati ya waumini ni sifa miongoni mwa sifa walizopewa waumini na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yakfi al'amalu binafsihi wahdahu idha alima ma alima, na haitatosha kwa Muislamu kufanyia kazi peke yake kile alichokisoma baada ya kukisoma, illa an yusi ghairahu, isipokuwa atakapoweza kumuhusia na mwenziwe. Waqala jalla fi ula, Allah akasema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Baada ya kujua ukafanyia kazi wewe, kama qala al-allama Sheikh al-Uthaymeen rahimahullah, baada ya kujua ukafanyia kazi wewe, kisha uwaite na wenzio na wao wafanye kama wewe. Wa in usita bil haqqi, na ukiusiwa haki, i'lam, unatakiwa kujua ya kwamba alhaqu yu'tabaru haqqan, haki itazingatiwa kuwa ni haki. Walhaqu ahaqu an yuttaba, na haki lazima ifuatwe. La yu'tabaru man qala, hazingatiwi nani kasema, hazingatiwi ni nani amesema, inazingatiwa nini kimesema. Imesemwa haki, nenda kaichukue haki uifanyie kazi. Wa hadha ma qalahu Ibn al-Qayyim rahimahullah, na haya pia ameyasema mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah subhanahu wa ta'ala ammiminie rehema nyingi sana, amefanya kazi kubwa katika Uislamu. Usikum bilhaqi was-sabri, basi ninakuhusieni katika haki na subra. Fa innal insana lafi khusri, maana mwanadamu yuko katika hasara. Ndugu zangu, kitu ambacho kimetukaa katika nafsi zetu, katika fikra zetu, nyoyo zetu na huzuni zetu na himma zetu, kwa kweli ni hichi ambacho kimetajwa hapa, mporomoko wa maadili. Hiki kitu atakiwa kila mmoja katika sisi awe ni muhanga wa kukifikiria na kukizingatia, ajitahidi kwa nafsi yake, aelewe, kisha aishike nafsi yake ibakie katika maadili ya sawasawa.
alafu awaite na wenziwe. Fahadha huwa alwajib, hili ndo wala wajibu ala kulli muslimi, kwa kila Muislamu, ay yaakhudha nafsahu, aikamate nafsi yake, min maasiyati llah, aitoe kwenye maasia, ila taati llah, ailete katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jukumu la kila mmoja katika sisi. Thumma an yusi ghairahu, kisha amusie na mwenziwe, amkamate mkono kumtoa katika maasia amlete katika taa. Fahadha huwa aladli, hii ndiyo maadili, huu ndiyo mfumo wa Uislamu. Hili ndo agizo la Allah aliyeumba kila kitu, ndo agizo lake. Huu ndo utaratibu wa maisha, ni jukumu la kila Muislamu, ni jukumu lao, ni jukumu la kila muumini, ni jukumu lao. Akisema Allah jalla jalal katika baadhi ya maneno yake anasema, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao wanapendana, wanasaidiana, wanaheshimiana. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Kila anayejiita yeye ni muumini basi ni lazima afanye hivyo. Hii ndiyo kazi yao. Hii si kazi ya shekh, hii ni kazi ya muumini. Haizingatiwi wewe ni nani, kijana, mzee, mwanamke, mwanamme. Hii ni kazi ya kila muumini, ni sifa miongoni mwa sifa za waumini, ni njia miongoni mwa njia za uokovu, kama alivyosema Allah katika Suratul Asri, ameapa akasema, innal insana lafi khusr, mwanadamu yuko hasarani duniani na akhera, isipokuwa wale ambao watakuwa na sifa hizi. Haizingatiwi ni nani huyo mwanadamu. Sasa kila mmoja katika sisi anahitaji kupata uokovu kwa Allah, kila mmoja. Kwa kuwa twahitaji hilo, basi ni wajibu kwetu sisi kusimamia hivi vitu, ni wajibu kwetu sisi kusimamia hivi vitu. Na hili limeonekana katika maisha ya mwanadamu leo ni jambo ambalo halina thamani hata moja ndani ya macho ya watu. Hata tukitazama tu mazingira yetu tuliyokuwa nayo kwa sasa hivi, dalili zaonyesha hivyo, dalili zaonyesha hivyo kwamba limeonekana hili jambo ni jambo halina thamani katika maisha ya mwanadamu. Unaweza ukaona kwamba tutakuwa basi labda tumedhalilika, labda, lakini ukienda ukaangalia kwa hikma zaidi na kielimu zaidi, tulitakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa jambo kubwa kama hili linafanywa na watu madhaifu kama sisi.
Uthaymeen akisherehesha kitabu chake katika Sharh Usuli Thalatha asema kwamba ad-da'watu ila Allah, kuwaita watu kwenda katika njia ya Allah, wadhifatun rusuli, hichi ni cheo cha mitume. Sasa mitume ni watu wakubwa, ndugu zangu. Katika zama hizi ukaenda ukapata cheo cha utume, ukafanya kazi ya kiutume, manake unafanya kazi kubwa. Lakini je, ni nani atajua thamani ya hichi kitu? Nani atajua thamani? Ni wale ambao wamechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikubali kuingia katika wale ambao Allah hakuwachagua. Usikubali. Nyanyua mikono yako umuombe Allah akuchague uwe katika hao. Sasa cheo cha kiutume kinafanywa na watu madhaifu, lakini cheo cha waziri mkuu tu kinaweza kikawakilishwa na mtu dhaifu. Si rahisi, maana kile malipo yake yanaonekanwa ni ya hapa kwa hapa, malipo yake yanaonekanwa. Haya mengine malipo yake hayaonekanwi kwa macho. Kwa hiyo watu wameona vile vinavyoonwa kwa macho ndiyo vina thamani, na vile vinavyoonwa kwa moyo havina maana. Tukapata nafasi tukafanya madhaifu kama sisi. Ingelikuwa cheo hiki kinaonekana kwa macho, kinashikwa, mapato yake yanaonekana hapa duniani, wengine wasingeweza kufanya hii kazi, tungeshindwa. Ingebidi uwe mtu mkubwa ndio ufanye hii kazi. Alhamdulillah kwamba kazi iko huru, iko huru kabisa. Hili jukumu ndugu zangu ni la kwetu. Kila ambaye anahitaji kwenda mbele ya Allah salama ni jukumu lake. Kwa bahati mbaya au nzuri, huku kuondoka kuelekea kwa Allah hakuna ahadi kwamba labda fulani mpaka muda fulani, fulani mpaka muda fulani. Hapa hakuna katika sisi ana mkataba wa maisha yake, hakuna. Kila mmoja yupo na wasiwasi, hajui ni muda gani ataondoka. Allah hazingatii umri uliokuwa nao, wala cheo ulichokuwa nacho, wala elimu uliokuwa nayo, wala familia uliokuwa nayo. Hicho kitu hazingatii, anafanya kwa hikma zile anazoziona yeye sawa. Juzi mimi nimemzika mtoto wa dadangu mdogo tu wa kike, akiondoka akawa ameacha mtoto wa miezi miwili anahitaji kunyonyeshwa. Allah hakuangalia kwamba huyu ana mtoto mdogo anahitaji kunyonyeshwa, atanyonya wapi? Hakuangalia. Haangalii kwamba huyu ana watoto 12 watasimamiwa na nani? Haangalii. Kwa tunajidanganya sisi kwamba bado mimi manake ndo kwanza na miaka 20, 22, 30. Hapana. Kaondoka yeye, kamuacha mama yake ni mgonjwa kitandani, kamuacha bibi yake mzaa mama mgonjwa kitandani, kawaacha wajomba zake wakubwa kuliko mama yake kitandani, wanaumwa. Sasa usidanganye kabisa pumzi, hakuna guarantee. Hamna guarantee.
Sasa hili jambo ni la kwetu wote, tuna haki ya kulijadili, tuna haki ya kulijadili kwa kuanzia nchini kwetu sisi na kwa wenzetu kwa ujumla. Hii ni haki yetu, ndani ya majumba yetu, ndani ya mitaa yetu, misikitini mwetu, tuhakikishe yamesimama maadili ya sawasawa, na yoyote anayesimama kuyaporomoa, huyu tuweze kumjua kwamba ndo adui yetu nambari moja. Mimi naamini pakizungumzwa tu maadili, kila mmoja anajua ni nini maadili. Mporomoko wa maadili kila mmoja anauona. Uliyekuwa haujamfika yeye, umemfika dada yake, kaka yake, shangazi yake, nyumbani kwao, nyumbani kwake. Hakuna mtu amesalimika, hakuna mtu amesalimika, si waziri, si raisi, si nani wala nani, hakuna mtu atasalimika. Jamii ikiwa ya ovyo, hakuna mtu atasalimika. Sasa tusimame kwenye mfumo huu aliyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hili ni jambo la kwanza. Wayuqimuna sala, wasimamishe sala. Kifikia adhana watakuja msikitini wataswali. Wanaokuja msikitini kuswali ni wale tayari walishaacha maadili mabovu, wako kwenye maadili mazima. Hawa ndio watakuja msikitini kuswali. Waliokuwa na maadili mabovu hawatakuja msikitini kuswali. Ndio tutaswali msikiti kama huu kwa sokoni, safu mbili tatu msikitini, na wengine wamekuja huko msikitini wana na mambo mengine, hata swala zao hawajui wanachokifanya. Hili jukumu ni la kila mmoja, ndugu zangu. Kila mmoja ataenda mbele ya Allah, ataulizwa juhudi kiasi gani ulichukua. Kwa hiyo tutaiona misikiti mitupu, lakini Allah akasema walmunafiquna walmunafiqati ba'dhuhum min ba'dhi, wanafiki wanaume na wanafiki wanawake wao kwa wao, ya'muruna bilmunkari, waamrishana mabaya, wayanhauna 'anil ma'rufi, na wanakatazana mabaya mema. Itokezee utangazwe mpira saa 8 za mchana, imebidi ichezwe mechi kati ya timu fulani na timu fulani Amani, saa 8 za mchana itangazwe, halafu uende Amani ukatazame uwanja utakuwa vipi. Wengine mnakwenda je, munaona inakuwa vipi? Watu wanahimizana, wanaamrishana na kushindana na kuwekeana madau na kupeana zawadi, vurugu, watu hawaelewani kwenye mambo mabaya. Wameitwa wanafiki kwa sababu wamo ndani ya Uislamu, wenyewe wajiona Waislamu, pengine tunaswali nao, tunakaa nao, tunasoma nao, lakini kwenye mambo yaliyokuwa mema katika uamrishaji hili jambo hawajali, hawajali. Lakini kwenye mambo yaliyokuwa mabaya wa mbele. Almunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum min ba'dhi ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'ruf.
Upande wa pili, upande wa kwanza, Allah anasema waliokuwa waumini wakisha kuswali wayutuna zaka, wanatoa zaka, wanatoa zaka. Upande mwingine kwa wanafiki wao wakishafanya mambo yao ya ovyo, wayakbidhuna aidiyahum, wanazuia mikono yao. Tofauti yao ni hii. Swali la kujiuliza, sisi tunanyoosha mikono yetu kwa kutoa zaka na sadaka? Na kama tunanyoosha, tunanyoosha vile inavyostahiki? Muislamu anapoacha hukumu za Uislamu ndiyo huitwa mnafiki, maana anajifanya ni Muislamu lakini ya Uislamu anayakataa, ndio huitwa mnafiki. Ni Muislamu ila kuswali hataki kuswali, ndio huitwa mnafiki. Ni Muislamu anaswali lakini zaka hatoi, ndio huitwa mnafiki. Na kwa lugha nyingine huitwa kafiri kwa kupinga kile alichokipinga. Man taraka faridatan mutaammida faqad kafar, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atakayeacha faradhi moja tu katika faradhi tano kwa maksudi amekufuru. Hebu tujitazame sisi, mikono yetu inakunjuka wapi? Mpirani, kwenye mambo ya ovyo, au msikitini katika kutoa zaka na kutoa sadaka? Na mwingine anatoa na matusi juu, anatukana, kazi yenu kula pesa tu, hamna lolote, hamna ushehe, hamna Uislamu mliokuwa nao, matusi tele, kwa kuwa ametoa 2000, lakini nyumbani kwake amelaza dollars, amelaza Tanzanians, amelaza reals, anazo. Anakuja kunyoosha mkono wake kwa kutoa 2000. Zaka hamna kutoa, kwa sababu bado hatujasimama kwenye maadili ya sawasawa. Haya yote ni mambo yataenda yatatuadhibu siku ya Kiyama. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, kule akhira kwa waliozuia zaka zao kuna pasi. Pasi hii ya kunyoosha nguo ipo kule, watalazwa kisha watanyooshwa. Fatakuwa jibauhum wa isiyuhum, watanyooshwa kwenye mbavu zao, kwenye migongo yao, kwenye matumbo yao, kwenye miili yao, watanyooshwa wakilalamika kwamba wanaumia. Wataambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, haya ndiyo yale mliokuwa mkilimbikiza kwa ajili ya nafsi zenu. Walam tuzakku, hata zaka mlishindwa kutoa. Hawataweza kutoa zaka madhal hakuna maadili ya sawasawa yaliyokuwa yameamrishwa. Nasullaha, wamemwacha Allah, wanafanya watakavyo. Wamemwacha Allah, wameuacha utaratibu waliopangiwa na Allah. Nasullah, wamemwacha, sio wamemsahau, wamemwacha. Taratibu zote alizowapangia wametupilia mbali. Ibada zao wanapanga wenyewe, taratibu zao za ibada wanapanga wenyewe, sheria zao wanapanga wenyewe, taratibu zao za maisha wanapanga wenyewe, hukumu zao wanapanga wenyewe. Nasullaha, Allah wamemwacha. Wanakula wanavyotaka wao, wanalala wanavyotaka wao, wanavaa wanavyotaka wao, wanatembea wanavyotaka wao, waingia wanavyotaka wao, watoka wanavyotaka wao, wafanya wanavyotaka wao. Nasullaha, Allah hawana habari naye.
Mtu akiamua kuvaa akakaa uchi, huambiwa haki ile, amefanya haki yake, mwacheni afanye haki yake. Nasullaha, Allah hawana habari naye. Allah na yeye kwa kuwa wamemwacha, anasema wanasu fanasiyahu, Allah naye amewaacha. Haya, fanyeni mnavyotaka, tutaonana. Ipo siku. Allahu huwal qawiy al-aziz al-matin. Kwa hiyo mwenye nguvu kwa kawaida huwa hana pupa ya kumkamata aliyemkosea, ndivyo alivyo. Ukimwona mtu umemkosea kisha anafanya pupa la kukukamata, huyo hana nguvu. Ziba poti zote, weka picha yake, akipita kamata, huyo hana nguvu. Mwenye nguvu anakuacha uende utakapo. Anasema man lam yarda ala qada'i wa lam yashkuru ala an-na'ma'i wa lam yasbir ala bala'i. Allah anasema aliyekuwa hataki kufata utaratibu wangu, haridhiki kwa yale niliyoyapanga mimi, afanya atakavyo mwenyewe, alala atakavyo kama mbwa, amka atakavyo, atoka atakavyo, ala atakavyo, avaa atakavyo, afanya atakavyo, hataki kuridhika na yangu mimi. Walam yashkuru ala naamai, wala hashukuru kwa neema nilizompa. Nimempa neema nyingi sana mwanadamu, hata ukisema watakazihesabu huwezi yasema. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, ikiwa utataka kuhesabu neema za Allah hutaweza kuzihesabu, huwezi kuzijua hata siku moja. Labda kuna siku uikose moja, angalau kidole kimoja ukikose ndio kidogo, unaweza ukaja ukajua kidogo. Wafanya watakavyo. Allah asema falyakhruj tahta samai, mbinguni kwangu, chini ya mbingu yangu, huyo simtaki atoke. Kisha akatoa challenge akasema, ya ma'shara aljinni wal insi man istata'a minkum in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu. Hiyo katoa challenge, awaambia majini, sisi twaona nguo kubwa sana, wana elimu nyingi sana. Mkweli awaambia wanadamu waliokuwa na elimu nyingi sana, jamani, awezaye kuporonyoka akatoka akajificha labda mbinguni au ardhini, mimi nisimpate Allah na ajifiche. Hana haraka, hana haraka. Na ndio kwa kuwa hana haraka, hapa ndio ametuwekea shida na pazia kubwa, tunajisahau, tunafanya tutakavyo, kwa sababu hana haraka. Kila ukifanya anakuzidishia uzima, anakuzidishia nguvu, anakuzidishia mali. Fala tahsabanna alladhina ghafilan amma ya'malu dhalimun, msifikirie Allah ameghafilika na yale yanayofanywa na madhalimu, wanaokwenda uchi, wanaovunja maadili, wanaoyatetea, wanaofanyaje, hajaghafilika Allah. Innama yuakhiruhum, Allah asema hakika anawachelewesha makusudi. Kwa nini awachelewesha? Liyazdadu ithma, wazidishe madhambi. Endeleeni. Hutakiwi kumsahau Allah, hutakiwi kumuacha Allah. Angalia kila unachokifanya, usije ukamuacha Allah. Mwanadamu hapa duniani hana anachokijua hata kimoja, hajui, ila afundishwe na Allah. Kullukum juhala, sema enyi wanadamu wote nyinyi ni wajinga, hamjui, illa man kad alimtuhu, isipokuwa niliyempa elimu mimi. Alimna ya rabbi ma la na'lam, yote sisi hatujui ila yule aliyepewa elimu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja hana muda, hana na Allah, tumemwacha mpaka kwenda chooni. Allah amesema tumsikilize yeye. Utaendaje chooni? Ukifika chooni watakajisaidia wewe, utajisaidia kwa staili gani? Akufundishe yeye. Allahu wa rasuluhu arhamu bina, Allah na mtume wake ndiyo wanatuhurumia zaidi sisi, min anfusina, kuliko nafsi zetu.
Anayelijua hili hapangi ibada, anayelijua hili hapangi taratibu za ibada, atachukua za Allah. Anayelijua hili hapangi sheria wala hukumu. Anayelijua hili hapangi taratibu za maisha. Kila kitu atachukua kutoka kwa Allah jalla jalla, wala hatasubiri mpaka kuwe na tatizo ndiyo arudi kwa Allah, hatasubiri hivyo. Maana sisi hatusubiri, haturudi kwa Allah mpaka kuwe na tatizo, ndo istighfari tunaleta. Hizi ni istighfari hata Firauna alikuwa anafanya, ndugu zangu. Akiondoshewa shida anarudia pale pale maasi yake. Ilipokuja korona, wanapenda sana kutoa mfano huu. Ilipokuja korona, watu walimrudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawa wanamsikiliza yeye. Tuishi vipi? Kitu kimoja tu tukakifuata, Allah akatulinda na balaa. Kimoja tu, kama tutayafuata yote. Lau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Allah anasema laiti tutakubali kikweli kweli, kama tutamkubali yeye tukamsikiliza yeye kwa kila kitu, atafungua baraka kutoka mbinguni, atafungua baraka kutoka ardhini. Tulimfata Rasulullah kwa jambo moja tu tukafanikiwa. Jambo gani? Jambo la kunawa. Kunawa haya maji, kunawa hivi, unaona kitu kidogo sana. Ma allama nabii shay'an illa fihi fawaidan kathira, Mtume hajawahi kufundisha kitu isipokuwa ndani yake kuna faida nyingi sana. Wa fihi khas khusranan, na ndani yake kuna hasara kubwa liman taraka, kwa atakayekiacha kitu hicho. Kunawa, tukawa tunanawa kwa spika na mabomba. Unapanda boti lazima unawe, hujanawa husafiri. Ikawa kunawa ni sharti ya kusafiri, tukawa tunanawa, ni kunawa kwenda mbele, ni kunawa kwenda mbele. Kabla ya korona hatukusikia haya, wala hatujamsikia mtu hata mmoja akasimama, jamani, Mtume ametufundisha kunawa. Hatujasikia. Wakati alishafundisha muda mrefu. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man istayqadha ahadukum au man istayqadha min naumihi, yule atakayeamka kutoka usingizini mwake, fala yaghmis yadahu fi ina'il ma hatta yaghsilaha thalatha, asije kuzamisha mkono wake kwenye chombo cha maji mpaka kwanza mkono ule aukoshe mara tatu, kisha ndo kazamisha. Atufundisha Rasulullah kunawa watoka usingizini. Wewe umelala ukapiga mswaki, ukaoga kwa sabuni, ukajipuliza perfume, ukanawa vizuri, ukaweka na udhu, kisha ukenda ukalala juu ya kitanda kilichotandikwa kwa shuka jipya. Asema Mtume, ukinyanyuka pale kabla hujafanya chochote unawe tena mara tatu. Tukaona ni upuuzi, hamna lolote. Haya, je, ukiwa umeanzia huko Shinyanga, pengine umetokea Mwanza, pengine umetokea Musoma, Bunda, Mwanza, Shinyanga, wapi wapi wapi, mpaka umefika kwenu, vipi hapa? Hapa ndo unawe zaidi. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawa Mtume awwalu ma yabdau idha dakhala baitahu asiwaki walwudu.
Cha mwanzo alichokuwa Mtume salama akitoka safari, akiingia ndani ya nyumba yake, kabla hajafanya chochote, anapiga mswaki, akanawa, akatia udhu. Sisi hatujui ndugu zangu, anaojua ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefundishwa na Allah haya maisha. Tusimuache Allah, kimwacha Allah naye atatuacha, na tunaona ametuacha, yanayotufika tunayaona kwa pamoja. Hapa tukiulizana, kila mmoja anajua kinachoendelea kuanzia ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu, nini kinatukuta, kwa sababu tumemwacha Allah jalla jalaluhu. Idha asani man yaarifuni, asema watakaponiacha mimi wale wanaonitambua Waislamu wakaniacha mimi kufuata taratibu zangu nilizowafundisha mimi, wakapeana taratibu nyingine, ibada na vitu vingine, wakapeana wenyewe, wakafanya wenyewe. Sausallitu alaihim man la yaarifuni, nitawasalitishia wale wasionijua, liuadhibahum, waje wawadhibu. Wataadhibiwa. Tokea hawajui kama wanaadhibiwa, kama wanadhulumiwa, mpaka watajua, lakini wanaogopa kusema, mpaka na uoga utawatoka, watakuwa wanasema jamani, mnatudhulumu, jamani, mnatuibia, jamani, mnatuhadhalilisha, jamani mna. Watafanya hivyo, wakiona hawasikilizwi watakwenda misikitini wakaombe dua, fayadu khiyarahum, watakwenda kuomba mashehe zao, falam ajib lahum, sitawajibu. Kwa nini? Maana wameniacha mimi, wamefata taratibu wanazotaka wenyewe. Nasullaha fanasiyahum, wamemwacha Allah na Allah amewaacha wao. Na waumini wao wayutiuna Allaha wa rasulahu, wanamtii Allah na mtume wake. Upande wa waumini wanamtii Allah na wanamtii mtume wake. Hawa Allah anasema ulaika, hawa sayarhamuhumullah, Allah atawarehemu, atawapa rehema zake. Kama Allah atatupa rehema moja tu yatutosha kufanikiwa kila kitu. Allah atawarehemu hawa, na akishawarehemu Allah hakuna mtu atawadhuru tena. La mania liman a'ta Allah wala mu'tiya liman manaa Allah, hakuna atakayeweza kumpa aliyemzuilia Allah, na wala hakuna atakayeweza kumzuilia aliyempa Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo hawa waumini wakishakuwa wametekeleza majukumu yao kama yalivyotajwa, Allah atawapa rehema zake, hawatohangaishwa, hawatodhalilishwa, wala hawatakuwa na shida. Upande wa pili, je, waliomwacha Allah wao Allah anafanyaje? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina humul fasiquna, hawa wanafiki siku zote mambo yao yanakuwa ya kihunihuni tu, wanakula kihunihuni, wanalala kihunihuni, wanavaa kihuni, wanatembea kihuni, hawazingatii taratibu ya maisha yote waliopewa na Allah jalla jalalu. Matokeo ya maisha yao hayo, wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkufara nara jahannama khalidina fiha. Haya ndio maandalizi ya watu hawa. Makundi mawili Allah subhanahu wa ta'ala ameyagawa haya. Tujitazame sisi tunaishi kwenye kundi gani? Khalidina fiha, wanakwenda kukaa milele. Hiya hasbuhum, yawatosha. Walaanahumullah, Allah amewalaani, wanaishi katika laana. Na wale waliolaaniwa na Allah ndio wataonekana ndio wanafaa katika jamii. Watu wazuri hawana shida, wasikilizwe wao, watiwe wao, wafatwe wao.
na kuonekana ni watu wakubwa na kupewa kila kitu, wanaishi ndani ya laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwaona tu unawajua ni nani wanaishi katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu almuwassila walmustawsila, amewalaani Allah wale wanaoungwa nywele na wenye kuunga nywele, wote wale wanalaaniwa. Akasema tena walaana Allahu almuwashima walmustawshima, Allah anawalaani wale watu ambao wanachora tatuu kwa lugha ya leo na wanaochorwa, wote wamelaaniwa. Hawa ndio watu wanaoonekana katika jamii ni watu hawana shida, ni watu wazuri, wafatwe wao, wasikilizwe wao, ni wasanii wanaona mbali, vioo vya jamii, wadarumini kali, tuwatii wao, full facilities wanapewa, wanaishi maisha ya kifalme. Hawa ndio mawakala wa shaitani laanatullah, wanaoivunja jamii na kuiporomosha jamii, wala hawana kosa kwa yote wanayoyafanya. Hata akamchukua mtoto mdogo wa miaka 16 akampandisha juu ya steji, akamtia vidole vya huku, akamkamata huku, akamchezesha huku, akamtikisa huku, akamtia mimba, akamwacha, si kosa, maana ni msanii, hana kosa. Dunia ni ajibu, dunia ya ajabu sana. Hawa ndio wavurugaji wa jamii, wanaondoa maadili, wanaifundisha jamii iishi vile inavyotaka wao. Basi watu wakawaona wanafaa, kundi hilo likawafata. Hata hapa tulipo, hata hapa tulipo, kama tutabadilisha tu hapa hapa sasa hivi tu tubadilishe tu, tuwaite wale wasanii, vioo vya jamii, wanaona mbali kwa darubini kali, wawe wafaa wao kuigwa, tuwaite waje hapa dakika 5 nyingi nyingi. Sisi tuliotangulia tutakosa pa kukaa. Kweli si kweli, ndugu zangu? Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la amla'anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Allah ameyafanya makusudi ili litimie neno lake alilosema ya kwamba nitaijaza jahannam miongoni mwa majini na wanadamu, wal iyadhu billah. Tufanyeni marekebisho ndugu zangu, tuanze nafsi zetu, tuingie majumbani kwetu, tuanze na familia zetu, tuende na mitaani, tujadili kwa pamoja. Hili swali ni swali zito. Suala hili ndo limewaangamiza watu, suala hili ndo limewadhulumu watu. Twajadili na kuzungumza sana tu maadili, maadili, la ilaha illa Allah. Hata hatujui tunasema nini wala tunataka nini, tupo tupo tu. Kuna watu si wa kupiga kelele za maadili, kuna watu ni wa